Michuano ya kimataifa ya ICC kuanzia tarehe 21 Julai mpaka 11 Agosti. Shauku isiyoisha kupitia Star Times pekee. Vilabu bora 18 kwenye mfumo wa HD live kupitia channel ya World Football na Sports Premier.
Baki na sisi.
Soka limenoga.
Francophone Zone, la zone de la francophonie ndio kipindi pekee na cha kwanza hapa Tanzania na Afrika Mashariki kinachofundisha lugha ya Kifaransa kupitia television. Ungana nami siku ya Jumatano kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 1:30 usiku, na marudio ni siku ya Jumapili kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 10:30 jioni. Katika kipindi hicho utapata fursa ya kujifunza lugha ya Kifaransa, kusikiliza maoni na ushauri kutoka kwa wadau mbalimbali na wataalamu wa lugha hii, na wewe mwenyewe utapata fursa ya kushiriki moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ni hapa hapa Mlimani TV. Usikose. Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, ndiyo ya mgambo ikilia, hakika kuna jambo, na kiashirio hicho kinakuleta moja kwa moja katika Dunia Duara, ulimwengu uliosheheni habari kede wa kede kutoka katika kona zote nne za ulimwengu. Ninikualika siku ya leo, naitwa Shaaban Maulidi, nikusii tufuatane nami mpaka tamati. Naam, Watanzania wamepongeza hatua ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwapa vijana nafasi katika ngazi mbalimbali za uongozi serikalini. Hii ni kufuatia uteuzi aliofanya hivi karibuni unaohusisha wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala. Mwandishi wetu Lucas Masungwa ana undani wa taarifa hii.
Vijana ni nguvu kazi ya taifa lolote duniani. Kweli huu unathibitishwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli, ambaye amekuwa akiwapa vijana vipaumbele katika teuzi zake. Wakiongea na kamera ya Mlimani TV, baadhi ya wananchi wameupongeza uamuzi wa rais kuwapa nafasi vijana katika serikali ya awamu ya tano.
Mheshimiwa Rais anachofanya ni jambo zuri sana kuwapa vijana nafasi ya kumsaidia kazi, kwa sababu vijana wameonyesha kwamba wanaweza na ni kweli tunaweza. Tumeona mifano mingi sana, tunaona kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa Paul Makonda, tunaona kazi nzuri anayofanya Mheshimiwa kina January Makamba, Mheshimiwa Anthony Mavunde, wote hao ni vijana na wanafanya kazi nzuri sana.
Kwa kweli uamuzi aliokuwa kachukua ndugu Mheshimiwa Rais wetu Magufuli ni mzuri, kuchukua vijana kuwapa ajira nzuri, kuja kutusaidia na sisi vijana wenzao. Kwa kweli swala hilo mimi nimeliona ni zuri, na nawaombea wafanye kazi ndugu zetu waliokuwa wamechaguliwa kufanya kazi, wasiingie katika masuala ya ajabu wala masuala yoyote yaliyokuwa ni mabovu.
Ni swala nzuri, vijana ndo nguvu na ni vizuri wakipewa nafasi. Mchango wao ni wa muhimu sana ukizingatia ndo watu ambao tunawategemea.
Kwa upande wake, Dr. Ambrose Kesi, mwadhiri mwandamizi idara ya siasa na utawala wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amepongeza uamuzi huo wa rais na kuwataka vijana walioteuliwa kushika nyadhifa hizo kufanya kazi kwa bidii na kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano yenye kauli mbiu hapa kazi tu.
Kwa mawazo yangu mimi nafikiri ni vitu ambavyo amefanya vizuri sana, kwa sababu ukiangalia uteuzi wake kuna vijana na vijana ni wengi ambao kwangu mimi naona kama ni sehemu chanya ambayo inasaidia sana kwenye swala la kuimarisha ule uwigo wa kutafuta viongozi wanaofuata. Tuseme ile Eneo la kutafuta viongozi sio lazima katika ile kada ya juu. Sana sana tulikuwa tunategemea majina maarufu, kila siku wanakuwa huyo huyo, labda ulizaliwa ukakuta majina ni hayo hayo. Kwa hiyo sasa hivi naona kwamba ameenda mbele kwa kuona kwamba kutengeneza viongozi wajao ni lazima utafute vijana wa sasa hivi. Kwa vijana waendelee kupigana, wasome, waendelee kufanya kazi. Na bahati nzuri tuna vijana wengi ambao wamesoma. Lakini bahati nzuri ni wale ambao vijana sio wale ambao wabunifu sana, wanaokata tamaa mapema. Akiapply kazi leo akikosa anaona basi. Akiona mwenzake ameteuliwa na yeye kuteuliwa anakata tamaa. Lakini siku zote waambie kwamba there is a day.
Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, hayo ndio maoni ya baadhi ya wananchi kuhusiana na uamuzi wa serikali ya awamu ya tano kuwapatia vijana nafasi katika utendaji wa serikali yake. Nikiripoti kutoka hapa Ukonga Banana Karatu, mimi ni Lucas Masungwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Bado tunaendelea kusalia na taarifa hiyo kuhusiana na uteuzi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hivi karibuni, unawahusisha wakuu wa wilaya, makatibu tawala pamoja na wakuu wa mikoa, na baadhi ya Watanzania wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na uteuzi huo ambao pia umehusisha baadhi ya sura ambazo zimetoka katika vyama vya upinzani. Ungana na Alfred Ganzo kwa undani wa taarifa hii.
Siku ya Jumamosi ya tarehe 28 ya mwezi Julai mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alifanya uteuzi wa wakuu wa mikoa na wilaya na makatibu katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Songwe, Dodoma na Mtwara. Lakini katika uteuzi huo, sura za viongozi waliokwisha kutumikia vyama vya upinzani hapa nchini nao pia walionja shavu katika uteuzi huo kwa kupatiwa mikoa ama wilaya. Yupo David Kafulila na Moses Machali ambao hapo awali walitumikia chama cha NCCR Mageuzi na Patrobas Katambi ambaye aliwahi kushika nafasi ya wenyekiti katika baraza la vijana Chadema Bavicha. Na hapa Dr. Kesi anaeleza kwa kina.
Kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni inclusive leadership, manake kwamba mtu akiwa pembeni au akiwa ni mtu wa upinzani, manake sio kwamba anapingana na maendeleo. Kwa hiyo nafikiri kwa hilo amefanya vizuri tena kwa ajili ya kuwaweka watu wenye ideology au tuseme mtazamo tofauti, lakini wanaweza kukaa kwenye swala moja linaloitwa la maendeleo. Na ndio hiyo inafanya kazi vizuri kwenye hiyo dhana yake ya hapa kazi tu. Manake hii dhana ya ideology au tuseme kwenye mambo ya kuwa na mtazamo tofauti ni lazima tuiangalie kwa pamoja. Kwa hiyo nafikiri amefanya la maana, na naendelea kusisitiza kwamba uteuzi wa juzi umeonyesha kwamba ana nia gani na ni kiongozi namna gani. Na pengine naweza kusema amekuwa kama ni kwenye sisi tunaofundisha kwenye mambo ya leadership, amekuwa ni mtu ambaye ni strategic thinker. Manake anajaribu kutazama zaidi ya mwaka mmoja, miwili, mitatu. Kwa hiyo unaangalia kama ni strategic leader, unaangalia miaka 10, 15 ijayo kwamba tutazalisha viongozi, tutazalisha watu wanaopambana na maendeleo, na nafikiri tunachotafuta ni Tanzania ambayo ni ya maendeleo.
Mbali na tofauti zilizopo katika vyama vya siasa, lakini uteuzi huu ni kama umelenga kuleta usawa katika uongozi na haki kwa kila chama. Hivi sasa David Kafulila ndiye katibu tawala wa mkoa wa Songwe, huku Moses Machali akishikilia nafasi ya ukuu wa wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, wakati Patrobas Katambi akiwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Alfred Ganzo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baadhi ya wananchi wa jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti baada ya mbunge wa jimbo hilo kuamua kuachia ngazi katika nafasi hiyo ya uongozi sambamba na kuachia nafasi zingine zote ambazo alizokuwa nazo katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kutangaza kuhamia chama cha CCM. Swalehe Makoe ana undani wa taarifa hii.
Hili ni eneo la Ukonga jijini Dar es Salaam ambapo mbunge Mwita Waitara aliyekuwa mbunge wa jimbo hili ametoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kuhamia chama cha CCM. Lakini nimefika eneo hili, lengo kuu ni kukutana na wapiga kura wake ama wakazi wa jimbo hili ili waweze kutoa maoni yao ni namna gani wamepokea kuhama kwake kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kwenda chama cha CCM. Na hawa ni wapiga kura wake, wana lipi la kuongea?
Sisi hatukulipokea vizuri, lakini sababu kutokana na yeye mwenyewe maamuzi yake inabidi tuyaheshimu maamuzi yake maanake, lakini sisi kama wapiga kura sababu tulimhangaikia, tulikesha, tulipata tabu sababu yake yeye, lakini baadaye yeye kuja kugeuka ni maamuzi yake, lakini hatukupendezewa, watu wengi hawakupendezewa kusema kweli.
Mimi nahisi tu ile ni hofu yake tu, na hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kumshughulikia mwanadamu kwa mtu ambaye anajiamini. Sina uhakika kwamba Mbowe anaweza kumshughulikia Waitara.
Hili swala nimelisikia, lakini lilinishtua kwa sababu wakati anapata huu uongozi ulikuwa ni uongozi wa kishindo, Kwa sababu mpaka sasa sijajua sababu hasa iliyomsababisha yeye kuhamia chama tawala ni nini hasa. Ni kweli mvutano wa chama sasa hivi umekuwa ni wa kasi sana kutokana na uongozi tulionao wa awamu ya tano unakuja juu sana. Sasa inawezekana hiki chama alichokuwepo kilikuwa hakina manufaa kwake, akaamua kuja upande wa pili. Inapendeza, ni nzuri.
Kabisa mimi kama mpiga kura wake sijafurahishwa na hicho kitendo. Kwa sababu gani? Kama kweli mtu unamkubali kwa kazi anayoifanya, of course rais anafanya kazi nzuri, lakini kama kweli unaamua kumuunga mkono, mimi naona sio lazima uhame chama. Kwa sababu gani? Kitendo cha kuhama chama kwa muda huu ambao sasa hivi wananchi waliokuweka madarakani, sawa, wanakutegemea uwakilishe kero zao, sawa, walikuamini kulingana na ulivyokuja kuomba kura akiwa kwenye chama cha Chadema kuomba kura, si ndio? Lakini unapokuja unahama wakati bado wananchi bado wanakutegemea wewe uweze kuwakilisha kero zao, inakuwa umewasaliti wananchi waliokuchagua.
Mtazamaji, na hayo ni maoni ya wakazi wa jimbo hili la Ukonga juu ya kuhama kwa aliyekuwa mbunge wao Mwita Waitara. Nikiripoti kutoka hapa Ukonga jijini Dar es Salaam, mimi ni Swalehe Makoe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamesema kuwa ili kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira ambayo inawakabili vijana wengi hapa nchini, ni vema wanafunzi ambao wanatarajiwa kujiajiri wakazingatia ajira katika sekta binafsi. Mwandishi wetu Hija Shamte ana taarifa zaidi.
Vijana wasomi ni amana kubwa katika maendeleo ya taifa. Hata hivyo, jamii inawachukulia tofauti pale wanapojihusisha na majukumu ya kawaida kama vile kilimo na biashara ndogondogo ili kukabiliana na changamoto ya ajira baada ya kuhitimu masomo yao. Wataalam, unalitafsiri vipi swala hili?
Imekuwa na mtazamo kwamba wengi wanaomaliza vyuo wanatakiwa waunganishe moja moja kwenye ajira, na pia imewaathiri hata wale wanafunzi wenyewe kwamba wanaamini wanapomaliza chuo wanaunganisha moja kwa moja kwenye ajira. Lakini tukiangalia takwimu za ajira kwa sasa hivi Tanzania, inasemekana kwamba kwa mwaka watu 800,000 mpaka milioni 1 wana graduate kwenye vyuo mbalimbali vya university colleges wana graduate, lakini uwezo wa soko kuwachukua watu, soko la ajira ni watu 150,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna watu wengi sana wanabaki nyumbani bila ajira. Sasa na mtazamo uliopo kwenye jamii ni kwamba hata mzazi anapomsomesha mtoto wake ni kwamba anaamini akimaliza chuo, iwe sheria, ualimu, uhasibu, uongozi, atapata kazi moja kwa moja aidha kwenye serikali au mashirika binafsi. Mambo ni tofauti, watu wanamaliza wanabaki nyumbani. Swali linakuja kwamba wale waliobaki nyumbani ambao wamekosa ajira wanatakiwa wafanye kazi, sababu jamii inategemea ukishamaliza shule uwajibike kwa chochote. Sasa changamoto inakuja kwa graduates au wahitimu, wana ile perception au mtazamo kwamba mimi nimeweza shule nitasukumaje mkokoteni, mimi nimeweza shule nitalimaje mchicha, mimi nimeweza shule nitafanyaje vibarua. Kwa hiyo ni changamoto iliyokuwepo kwa vijana wengi sana ambao wamegraduate kwenye vyuo vikuu, na hii inasababishwa na vitu vifuatavyo. Moja ni mtazamo uliopo, yani tunasema ile expectation, yale matarajio yao waliokuwa nayo na reality au uhalisia wanaokutana nao baada ya kumaliza chuo. Huwa tunasema kwamba safari ya masomo ni transitional, ni kipindi cha mpito au transitional period, kwa tafsiri ya kwamba tangu mwanafunzi ameanza labda nursery, primary, akaja sekondari, akamaliza, akaingia chuo, ni maisha yake ya shule tu, ajui upande wa pili. Sasa anapohama kutoka maisha ya shule, anapokuja kwenye maisha halisi ya mtaani, tunasema ni kipindi cha transition, kipindi cha mpito, ambao sasa huku kwenye shule alikuwa na expectation, matarajio makubwa kulingana na story alizokuwa anazipata marafiki zake. Akimaliza shule anakutana na uhalisia kwamba haiko vile alivyokuwa anafikiria. Kumbe tunaomaliza shule ni wengi, kumbe ajira ni chache. Kwa hiyo inaanza kumsumbua. Sasa inaanza kumsumbua pale akiangalia marafiki zake alioacha, labda wakufaulu, waliendelea na biashara zao, wamefanikiwa zaidi, wana labda wengine wameoa, wana familia, wana miradi, biashara ndogo ndogo. Alafu yeye amemaliza hana kitu, unamwambia leo hii aende shamba akalime, anawaza. Kwa hiyo inakuwa inamsumbua sana, kwa sababu anakutana na contradiction na utata kati ya matarajio yake na uhalisia, yani expectation vis-a-vis reality.
Aidha, wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wametoa maoni yao kwa niaba ya wengi nchini. Wanaichukuliaje hali hii na wanajiandaaje kukabiliana nayo baada ya kuhitimu masomo yao?
Ni kweli kabisa kwamba kuna ukosefu wa ajira katika nchi yetu, especially kwa wasomi ambao tunamaliza au tunahitimu, kwa upande wa wanafunzi ambao tunachukua degree. Ila kwa upande wangu mimi kama mimi, ni vitu vingi ambavyo nimeshafikiria kuvifanya, especially kwenye masuala ya ujasiriamali, kujikinga kwenye masuala ya ujasiriamali, kwenye masuala ya kilimo. Yeah.
Katika hilo kwa kuwa sasa hivi kuna Ukosefu wa ajira, nimejipanga katika kufanya biashara na kuonyesha jamii kwamba kumaliza chuo sio kwenda kukaa ofisini tu, unaweza kufanya biashara tofauti ambazo zinaweza kukupatia kipato.
Lakini pia jamii haikujitenga mbali na dai hili. Wakazi wa Banana jijini Dar es Salaam wanaeleza mtazamo wao kuhusu hili.
Wahitimu ni wengi sana, alafu ajira hakuna. Kwa naomba serikali ifanye juhudi ili wale wenye kuhitimu wapate ajira, na swala la viwanda ilisiwe ni swala la viwanda jina tu, liwe ni swala la viwanda ambao watu watahitimu ili wapate ajira. Na najua serikali ilitangaza kama kuna ajira ambao wanaitengeneza kwa sababu wenye kuhitimu. Sasa mpaka leo wahitimu wanakuwa ni wengi, matokeo yake sasa kunaweza kuwa ni madhara kupita kurudi kwa mitihani, wakawa wanakunywa pombe hovyo, baadaye ya kulevya hovyo. Sasa kwa hivyo tunaomba serikali zile ajira ambao walitangazia wanafunzi wanapohitimu, basi zile ajira wazipate.
Kwa tafiti zilizofanywa miaka ya karibuni ni takribani wahitimu 800,000 hadi milioni 1 wanaohitimu katika vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania, huku uwezo wa soko la ajira ni kuwaajiri wahitimu 150,000. Je, idadi yote hiyo ya wanafunzi iliyobaki inaenda wapi? Jamii imekuwa na mtazamo hasi kwamba wahitimu wote hao ni kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za ofisini. Aidha, wameweza kutoa maoni mbalimbali wahitimu wenyewe na jamii pia kwamba jamii inapaswa kubadilisha mtazamo, lakini pia wahitimu kujitahidi kufanya mambo mengine nje na elimu ili kuhakikisha wanapomaliza elimu wanakuwa na sehemu ya kuanzia. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mimi Hija Shamti Abdalla, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, bado unaendelea kutazama Dunia Duara kutoka hapa Mlimani TV na upo nami Shaaban Maulidi, ikiwa sasa tunageukia habari katika anga za kimataifa. Na huko nchini Zimbabwe tunaweza kwamba wananchi wa taifa hilo leo hii wamepiga kura kumchagua rais kufuatia aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo Robert Mugabe kuondoka madarakani baada ya kutawala taifa hilo kwa zaidi ya miaka 30. Jillian Kikoe ana taarifa zaidi.
Emmerson Mnangagwa amezaliwa mwaka 1942 Shabani. Wazazi wake walikuwa ni wakulima na kufikia mwaka 1950 alihama yeye na familia yake kuelekea Rhodesia ya Kaskazini. Kutokana na harakati za kisiasa za baba yake, ambapo huko alikutana na Robert Mugabe aliyekuwa akifundisha maeneo hayo na akavutiwa naye. Kutokana na mafundisho yake ya kisiasa za kupinga ukoloni, mnamo mwaka 1963 Mnangagwa alijiunga na jeshi jipya la Zimbabwe la kupigania uhuru. Mnamo mwaka 1995, Emmerson Mnangagwa alifungwa gerezani takriban miaka 10 kutokana na shambulio lake la kuipiga treni bomu karibu na Fort Victoria. Baada ya kutolewa gerezani, Mnangagwa aliendeleza harakati zake za kisiasa kwa kujiunga tena na chama cha ZANU PF. Huko alikutana tena na Robert Mugabe na akafanikiwa kuwa msaidizi wake na mlezi wake, wakishirikiana bega kwa bega na Mugabe kupata uhuru wa Zimbabwe. Baada ya uhuru, Mnangagwa alishikilia nyadhifa mbalimbali chini ya Mugabe, ambazo ni waziri wa ulinzi wa Zimbabwe mwaka 1982 mpaka 85, spika wa bunge mwaka 2000 mpaka 2005, waziri wa katiba na masuala ya kisheria mnamo mwaka 1982 mpaka 2000, waziri wa makazi ya vijiji na huduma za kijamii mwaka 2005 mpaka 2009, waziri wa ulinzi mwaka 2009 mpaka 2013, waziri wa haki, sheria na masuala ya bunge mnamo mwaka 2013 mpaka 2017, makamu wa rais mnamo mwaka 2014 mpaka mwaka 2017. Tukiachana na Emmerson Mnangagwa, Nelson Chamisa amezaliwa mnamo mwaka 1978 katika eneo la Gutu nchini Zimbabwe. Chamisa ni mwanasiasa kijana katika kinyang'anyiro cha urais wa Zimbabwe kupitia chama cha MDC, Movement for Democratic Change, na alishawahi kushika nyadhifa ya wenyekiti wa chama hicho ngazi ya vijana. Pia alishawahi kuwa msemaji wa chama hicho. Mnamo Februari 13 mwaka 2009, Nelson Chamisa aliteuliwa kushika nyadhifa ya uwaziri wa habari, mawasiliano na teknolojia nchini Zimbabwe na kushikilia nyadhifa hiyo mpaka mwaka 2013. Licha ya kujihusisha na masuala ya kisiasa, Lakini pia Chamisa anashikilia shahada ya sayansi. Licha ya kujihusisha na masuala ya kisiasa, lakini pia Chamisa anashikilia shahada ya sayansi ya siasa na utawala wa umma. Hali ya kisiasa nchini Zimbabwe kuelekea uchaguzi mkuu. Zaidi ya wananchi milioni 5 wa Zimbabwe wanatarajiwa kupiga kura leo Julai 30 katika uchaguzi mkuu nchini humo baada ya Mugabe kuondoka madarakani, ambapo kuelekea uchaguzi huo vyama viwili vya MDC Alliance chini ya Nelson Chamisa na chama cha Emmerson Mnangagwa ndivyo vinavyoonyesha mchuano mkali katika kiti cha uraisi. Hali ya kisiasa mwaka huu inaonyesha mabadiliko kwa upande wa kampeni. Vyama vyote vimefanikiwa kuandaa mikutano ya kisiasa na maandamano pasina kuingiliwa, na hii ni tofauti na chaguzi za miaka iliyopita, ambapo pia waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi wa kimataifa wamealikwa kufuatilia uchaguzi nchini humo. Jilen Kikoe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, katika michezo tunaelezwa kwamba mashabiki wa klabu ya soka ya Gor Mahia ya nchini Kenya wameonyesha matumaini ya timu yao kufanya vizuri katika hatua ya mtoano ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo hatua hiyo inakuja baada ya kuifunga klabu ya soka ya Yanga kutoka hapa nchini Tanzania kwa jumla ya magoli 3-2 katika mchezo uliochezwa Jumapili ya wiki hii, ambapo Yanga waliweza kukubali kichapo cha magoli 2-3. Magoli ya Yanga yaliweza kufungwa na mshambuliaji wao mpya Deus Kaseke ambaye amesajiliwa na klabu hiyo kutoka klabu ya Singida United, huku goli la pili likifungwa na Rafael Daudi Loti. Na katika dira ya michezo ya kimataifa leo hii tunaiangazia klabu ya soka ya AC Milan ambayo ipo katika hatua za mwishoni kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa klabu ya Juventus ya nchini Italia, Gonzalo Higuain. Hii inaelezwa kwamba ni baada ya Cristiano Ronaldo akisajiliwa kutoka Real Madrid kutua katika klabu hiyo. Na katika hatua nyingine, mshambuliaji huyo raia wa Ureno Cristiano Ronaldo ameanza kufanya mazoezi na klabu yake mpya ya Juventus, huku akivuta mashabiki wengi kwenda kumshuhudia katika mazoezi hayo. Naam, na mpaka kufikia hapo Dunia Duara haina la ziada kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, langu jina naitwa Shaaban Maulidi, lakini siku zote tunaambiwa kwamba haraka haraka haina baraka, lakini subira yavuta heri. Nikutakie wakati maridhawa. Alamsiki.
Michuano ya kimataifa ya ICC kuanzia tarehe 21 Julai mpaka 11 Agosti. Shauku isiyoisha kupitia Star Times pekee. Vilabu bora 18 kwenye mfumo wa HD live kupitia channel ya World Football na Sports Premier.
Baki na sisi. Soka limenoga.
Francophone Zone, la zone de la francophonie ndio kipindi pekee na cha kwanza hapa Tanzania na Afrika Mashariki kinachofundisha lugha ya Kifaransa kupitia television. Ungana nami siku ya Jumatano kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 1:30 usiku, na marudio ni siku ya Jumapili kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 10:30 jioni. Katika kipindi hicho utapata fursa ya kujifunza lugha ya Kifaransa, kusikiliza maoni na ushauri kutoka kwa wadau mbalimbali na wataalamu wa lugha hii, na wewe mwenyewe utapata fursa ya kushiriki moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ni hapa hapa Mlimani TV. Usikose. Mlimani TV, elimu kwanza.